Bana, weka ngumi juu kweli kweli. Kama Mungu amekupea hewa sometime unapumua saizi, hiyo ndio kitu ambayo ina make sense kabisa bana. Omochokoro Mora Utawala Massive well represented. I see you guys kabisa bana. Kaso Sese of course representing 254 toka pande za Gulf. One more time pia listening to the best radio station in the radio from Qatar. Nichezee Can't Get Enough by Otile Brown bana. Aina noma kabisa. Niko na Remnant Wayne in the building. Maswali of course unaweza ukamuuliza pia kupitia 0708633455. Kila kitu kama kile vizuri. Ama Remnant, naomba kabisa niende kwenye social media yako saizi, sababu watu mtaa inakuwa accused kabisa na mambo mengi saizi ujue. Watu wanasema kwamba wewe ni mtu ambaye umechill sana yani, hauna mambo na watu, haunaonga shughuli sana na watu kabisa town. Inaona kupitia Instagram account yako of course, Smoke Wayne bado unajiita hivyo, hujabadilisha. Back in the days kidogo 28th August 2016, caption ambayo uliweka kwenye hii picha ni me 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 me, you understand? Umetupa t-shirt black pale na longi fulani amazing, inapendeza hiyo. Of course, bado tena baadaye sana katika moja ya captions ambazo zilikuwa pale ni me myself and I. Yani wewe ni mtu ambaye mind kabisa shughuli za watu, ama lazima ile shughuli ikuhusu kabisa ndio utokee ama utake part ya hiyo situation yani, ama kila mtu afyeke kwake, kila mtu afagie kwake bana. Kama kwako ni safi fresh tu.
Kabisa mi ni mtu niko tu hivyo yani. Mi naamini hivyo zile za ka hutaki kunihusisha na mambo yako, pia mi sitaki kujisukuma sana kwa mtu. Unajua hii maisha ni yako kivyako na hii maisha ni yangu kivyangu.
Okay.
So kaa unipendi ni sawa tu, kaa nakupenda ni sawa, kila kitu inakuwa sawa.
Okay. Unahisi kuna watu ambao hawakupendi yani kwenye industry? Unahisi kuna watu ambao hawakupendi ama unahisi vipi? Mbona unasema hiyo statement hapo? Mbona hiyo kauli yani?
Unajua najua kitu moja ni ati sitawahi furahisha kila mtu, na ukiona unafurahisha kila mtu jua kuna shida.
Definitely.
So najua kuna watu hapo nje hawanipendi, najua tu maybe sijui, siwajui majina, lakini maadui wakosagi.
Maana Floyd anasema kule mbele maadui ni wengi.
Kabisa kabisa. Na najua pia marafiki wakosi.
So ndo maana we ni mtu ambaye una chill kabisa bana. Hiyo tabia yako ya kuchill ni kitu ambayo imetoka kwenye familia ama kule ku grow up yani. Una appreciate kabisa solitude more than kukaa na watu yani.
Kabisa kabisa. Unajua mimi nimelelewa mtaa inaitwa Ronda. So hiyo mtaa imetulea vi different sana, kwa sababu kwanza mimi personally mimi nimelelewa plot inaitwa plot 10.
Yeah. Protein yani.
Plot 10 Ronda, yani pale chang'aa ilikuwa inauzwa, wasee tofauti tofauti walikuwa wanaishi hapo. So sisi peke yetu tuseme out of hao watu wote, sisi peke yetu ndo tumeweza kusurvive na kutoka tukiwa watoto wenyewe tuko poa. Juma beshte wangu wengi wamededi hiyo story ya wizi nini nini nini, wengine wameingia kwa chang'aa nini, lakini sisi peke yetu ndo tulisurvive na tukatoka peke yetu. Kwa plot kama mama yangu hajaiuza pombe. Juu mimi nimelelewa na single parent, unacheki sasa. Sasa ndo naona natakaga sana sana ni kujikeep peke yangu.
Yeah.
Si kwa sababu nachukia mtu mwingine, lakini ni venye sitaki kukosea mtu, kukanyaga line yake, tukoseane na heshima.
Okay. Inakuwa mbaya kiasi gani wakati unakosana na mtu yani?
Ni ngumu nikosane na mtu.
Unajua ikifika unakosana na mtu inakuanga mbaya kiasi gani? Sababu watu ambao wanasema hataki kabisa mambo ya watu ni watu ambao pengine wako na hasira sana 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 sana. You know.
Bana, mimi sitaki maneno kwa sababu sitaki mvutano mingi. Unajua kuna mambo mengine inaletagwa, wewe inaenda hapo inakuwa ni mvutano mingi.
Okay.
Unajua mi ni mtu nimeokoka.
Yeah.
Kuna vitu yenye sipendi sana yani.
Yeah.
Haina haja.
Kama nini sana sana upendi yani kwenye wokovu na nini na nini? Nini upendi kabisa mtaani? Nini upendi mtu akikuletea mastori ambazo mtu akikurushia kwenye WhatsApp wago unazusha sana yani?
Sipendi mtu mwenye ananiuliza kabila na mtu mwenye ananiambia mambo za watu wengine kabisa.
Yeah. Yeah. Anakucheck na umbe. Wewe tuombe Mungu atuongoze. Ile maisha kukaa plot 10 na ile of course ile lifestyle ambayo ilikuwa pale kuishi na single parent mpaka saizi, unaweza ukasema imekukuza kiasi gani na ilikuprepare kiasi gani kwa maisha ambayo unaishi saizi?
Imenifanya nikakuwa mtu strong.
Yeah.
Najua kucope na life.
Yeah.
Kabisa.
Kabisa kabisa. Umesema nini ilikuwa inauzwa pale sana sana chang'aa?
Chang'aa.
Kuna possibility, kuna time moja kabisa kwenye maisha yako tu pengine ile influence ambayo ilikuwa inakaa pale uliguza kidogo yani, sio sana, kidogo tu yani kuuza yani.
Kuuza maybe.
Ilikuwa shilingi ngapi hiyo?
Ilikuwa shilingi 5 hiyo wakati.
Shilingi 5 hiyo ni kikombe full kweli kweli hapo. Ilikuwa inapimwaje yani?
Hiyo wakati unajua pesa ilikuwa na value.
Ilikuwa na value kubwa sana. Around what year was that?
Ilikuwa kwa around 204 hapo.
204. 204 nimepiga pepa ya class 4 yani.
Hata mimi nilikuwa class 4 hiyo wakati.
Hapo sijui bado kama nitaenda class 5 ama nita repeat, lakini napumua tu. Ama of course kuna watu wengi ambao wamelelewa through that pia, you understand. Na kuna watu wengi pia ambao chang'aa na biashara zingine ambazo pengine serikali haikubali imewaelea mpaka saizi wako sawa. One of them ni Babu Owino saizi, you understand, mamake alikuwa anauza pia pande za Kisumu na mpaka saizi amemsomesha na hiyo mpaka saizi ni MP, vitu kama hivyo. Unahisi serikali inafaa iruhusu vitu fulani kiasi gani, to what limits?
Hiyo swali ni ngumu. Juu ni illegal lakini bado inalea familia fulani.
Yeah. Labda inasaidia.
So hapo hapo mimi siwezi changia sana. Hapo tunaacha tu gava inacheza kama hao.
Okay. Government yenyewe ndio inakuja kabisa venye nafaa.
Kabisa kabisa.
Sio mbaya kabisa. Tuingie kwenye Nipe Mkono, ukafanya hiyo kama rekodi yako ya kwanza yani. Nipe maisha yako before usanii, maisha yako before uingie studio, maisha yako before uamue kweli kweli professionally nataka kufanya mziki yani. Ulikuwa unataka kufanya nini sana sana yani?
Nilikuwa footballer.
Okay.
Nilikuwa footballer.
Kama Imbenza.
Benja ni footballer mkali sana.
Ehe, anachezanga na mangapi Ozil ama ni Jesse Lingard?
Ni hapo hapo tu saa mimi sijuagi hizo vitu sana.
Ulikuwa football yani.
Mimi nilikuwa footballer lakini ni ile nikiwa mdogo hizo nilikuwa dream, lakini wenye nilikuja kuwa mkubwa nikaachana na hiyo story.
Okay. Okay.
Nikaanza kufanya hustle nyingine tofauti sasa.
Okay.
Nikapiga piga hustle lakini bado mziki ilikuwa ndani yangu, unaona.
Bado mziki ilikuwa ndani.
Sasa mziki kani take over sasa juu ilifika point nikakuwa dancer.
Okay.
Kudance dance kiasi, nikaanza kuona wasee ma artist tunaingia nao studio, hata kama sifanyi kitu naingia tu studio. Nikaanza kupata hiyo exposure ya kukuwa na studio, kuingia studio nini nini.
Na kuingia studio hiyo environment na nini.
Kabisa.
Okay.
Hiyo ndio imekuwa life.
Hiyo ndio imekuwa line. Nipe Mkono ikakuja, ya pili ikakuja tena, nyingine ikakuja, mpaka saizi hauna video ambayo ni yako peke yako yani.
Kabisa.
Utaratibu wako wa kufanya video ni kitu ambayo inatatiza watu wengi including fans wako yani. Ni nini kabisa unasubiri? Sasa nikuulize tu point blank yani. Ni wapi unakwama? Nini unasubiri? Ama ni video ambayo inakaaje unataka yani?
Ni video by the way sasa inashughulikiwa by March hapo itakuwa ni kitu iko ready ready.
Okay.
Lakini tulikuwa tunataka kama management yenye niko saa hii inataka kunifanyia ngoma zitoke zikiwa kama album.
Kama album yeah.
Inataka itoke kama album, nisifanye tu video launch, nifanye album launch.
Okay.
Na unajua kitu mzuri na take time kabisa.
Ina take time. So kuna possibility saizi bado unafanya session nyingi za kurecord ndo ujaze album, ndo time ikifika mnatoa kabisa kama gunia fulani hivi.
Ngoma zipo, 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 ni venye tujazitoa, nimekatazwa nizitoe.
Okay.
Lakini ziko
Lazima umalize kurecord album nzima kabisa ndo mpango za kuzitoa zitoke.
kabisa.
I don't know, kwenye SMS line of course, afternoon, Helen Shicks all the way from Shabab. Yangu ni kumcongratulate Wayne for the good job he's doing. Time nilimjua is moving forward bana, keep it up, asante kabisa. Smoke, big up to you, unaenda far. Challenges zenye unapitia, I think nafaa tuguzie hii kabisa challenges. Yeah, zipi kabisa zipo kwenye mziki na zenye hazihusiani kabisa na mziki na zinaku affect pia ni kama zipi hizi?
Challenges ziko sana sana ni Mr. Smam, sitakaa hapo hivi niseme venye ati kama wewe ni upcoming artist ama wewe ni artist mwenye una come kwa game ati usi give up, usifanye nini nini nini, hizo vitu zinakuaga.
Zinakuwa yeah.
Zinakuaga. So mimi nitaweza kuambia tu na ujue hizi ni challenges zenye ziko na ni real. Show mob zilipi na kuna wase wengi wanataka kukutumia, lakini kwa hiyo kutumiwa yako ndo una learn na una grow na unatoa makucha, unajua vitu mingi sana.
Una learn. Okay.
Usiogope, usiogope, tuwe jitume kiwewe, then usisikize watu wengi sana.
Okay.
Kila mtu anakuwa na comment yake. Wakati ulienda studio, umeenda studio ukiwa peke yako.
You know.
Ukitoa mziki umetoa ukiwa wewe na producer. Kama producer amekubali kutoa hiyo ngoma, aminia hiyo ngoma, juu hiyo ngoma hapo ndo level best yako.
Okay.
Next time ukirudi studio utafanya better.
Utafanya better.
Kabisa.
Umesema kuna watu watakutumia kwenye mashows na vitu kama hivyo. So far so good, umeattend show ngapi ambazo hazilipi na nani na nani umehisi wamekutumia kwa njia ambazo sio sawa, wamekuexploit yani, hata niseme kwa kizungu ina make sense. You know, ikuwe very clear, show 90% za shows ambazo ziko Nakuru, 70, 20, 10 waga hazilipi, na umetumiwa kiasi gani mpaka saizi ndo ufike hapa yani?
Kabisa.
Nimetumiwa pakubwa wenyewe juu kuna machurches. Mimi si mtu wa hizi events zingine sana kama machurches. Churches ndo zinatutumia zaidi sana. Unaenda church wanakujua kama artist, but hata kukiwa na function yoyote hawatawahi kulipia, hawatawahi kulipa juu wewe wanajua wewe ni mshirika wa church. So wanaita artist mwingine mbig huku nje, wanakuja sasa wewe unatumika kama curtain raiser.
Okay. Una cut and raise yani.
Then at last hata unatoka hapo ukiwa umeshushika moyo kwa sababu hausikizwi wewe kama wewe, lakini unasikiza mtu mwingine wa nje.
You know? Wanaleta msanii wa nje, sasa wewe unatumiwa kama ku open up kwa ule msanii.
Kabisa kabisa.
Of course, environment gani ama situation gani nyingine ya kutumiwa away from kutumiwa kama curtain raiser?
Kuna ingine pia unaweza unapatiwa kitu kama blog, unaambiwa share. Anataka mtu, unataka share poster yako ama kitu yako yoyote, unajua itakuingizia wewe, uta earn kama wewe. Na utaki kurudisha mkono kwa side yangu.
Okay.
Unaona sasa mimi naumia kwa sababu utatumia blog yangu, utatumia fan base yangu kufanya advertisement ya vitu zako, lakini utaki kabisa.
Okay. You know. Product placement na vitu kama hivyo, lakini mtu hataki kupea na hela through that yani. Kwa msanii ambao bado anakuja, anatafuta nyota zake na vitu kama hivyo, pengine kuna ngoma moja tu peke yake, anahitaji pia environment kama hizi ndo ajue, na pengine kwenye environment kama hizi pia ndo anaweza kapatana na mtu mwingine ambao anaweza mkamlift up kwenye levels ambazo zinafaa.
Kabisa kabisa.
Unafaa balance kivipi yani? Na wewe mwenyewe kama Remnant Wayne umebalance kivipi? Bado upo upo una maintain na bado ile dignity ya kwako na brand yako bado unaiprotect at the same time.
Unajua kuna kitu inaitwa privacy. Privacy ni kitu kingine ya maana sana. Ukiwa kama artist, kama upcoming ama artist mwenye umefika hivi, kuna kitu inaitwa privacy. Hiyo ni life yako sasa, hiyo unastahili unaweka kando sana, inakulimit kuingiana sana na watu juu the more una expose life yako, the more scandals unakuwa nazo. Haya, kwa artist wote mwenye anataka kufanya collab na mimi mwenye tumefanya collab nao, ndo tusikorofishane ama kusikuwe na mambo mob. Nimejaribu kuavoid sana hiyo kuingiana na yeye sana.
Inakuwa kazi professionally kabisa yani.
Kwa sababu the more mnaingiana nao mtu, the more anakusoma sana, na the more anakusoma sana, the more unamfungulia uchi yako.
Okay. Mazoea yani ndo taki mazoea town, eh?
Mazoea na taabu unajua.
Sio mbaya.
Kabisa.
Should we expect a new song sooner? Hii hapa ipo pia, sijui kama utaiongelea. Should we expect a new song soon yani?
Kabisa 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 kabisa.
Okay.
Ngoma poa kabisa sana.
Big song. Expectation zako kwenye music industry, jamani nauliza hivyo tena yani.
Expectation yangu kwa music industry ni kulift up some artists wenye wana come na hata mimi niende international kabisa.
Okay. International. Hero Radio, this is Hadassah from Jimmy Stores. Na wasikiza nikiwa Langalanga. Msalimie Smogwayne sana na mshow keep up as give up na atenda far. It's good to have him young in the ministry. Sio mbaya kabisa bana. Smogwayne, mimi nakupa time ya kuchagua record saizi. Mimi ukiniuliza ningekupigia mazoea ya Mwana FA na Bill Nass sababu umesema upendi mazoea kabisa yani. Lakini wewe kivyako record gani unahisi tunafaa tupige right now?
Cheza ati mam refill.
Yeah, Timam yani. Gani hiyo?
Refill.
Haina noma kabisa bana. Timam Refill inakuja chini ya dakika kama 3 hivi, saa 7:27 07086 33455. Kwanza kabisa Poze.